Leo itakuwa ni namna ambavyo unaweza ukabadilisha kipaji chako kuwa biashara. Tunafahamu swala la kuwa na kipaji ni swala lingine, lakini na kukigeuza kuwa biashara pia ni swala lingine, kwa sababu watu wengi huko mtaani wana vipaji na tunaona wana vipaji, lakini vile vipaji havileti matokeo chanya kwenye maisha yao binafsi. Kwa hiyo tutakachoenda kuzungumza leo ni namna ambavyo kipaji ulichonacho, namna ambavyo unajihisi wewe unaweza mambo, ikageuza kuwa chanzo cha kipato kwenye maisha yako. Kabla ya kugeuza kipaji chako kuwa biashara, tunataka tujue kwanza ulikitambuaje kipaji chako, kwa sababu kuna watangazaji wengi.
Ndio.
Kwa hiyo swala la kusomea utangazaji ni swala moja, lakini kuwa na kipaji ni kitu kingine. Kwa hiyo tunataka tujue kwanza, Imma, ulikitambuaje kipaji chako?
Nakumbuka nikiwa shule ya sekondari, mi nimesoma Kilombero Sekondari iko Ifakara mkoani Morogoro.
Ndio.
Wakati nipo shule, unajua ile unajaladia magazeti, madaftari. Sasa magazeti mengi yalikuwa ya Kiswahili yanatoa habari. Kwa hiyo ilikuwa muda wa mapumziko ule, sisi watoto ambao tunatokea familia za kawaida, hata ile pesa ya kwenda kupata chai saa 4 ile hauna, unajikuta upo tu kwenye nafasi yako, hauna pa kwenda.
Nafasi umekaa
Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa nikiutumia kusoma zile habari zile zilizoandikwa kwenye gazeti, nikawa nasoma.
kwenye gazeti
Sasa kuna waliokuwa karibu yangu wakawa wananiambia, "Ah, mbona unasoma vizuri?"
vizuri, ndio,
Alafu mimi nilikuwa nafanya vizuri Kiswahili na Kiingereza shuleni.
na Kiingereza
Kwa hiyo ilikuwa nikitamka maneno hivi, wale ambao huwa wanasikiliza sikiliza radio wanaona kwamba mbona unatamka vizuri, mbona unasoma vizuri. Kwa hiyo hii ilikuwa inanipa moyo.
ilikupa moyo,
Ukiunganisha na mimi mwenyewe pia nilikuwa napenda sana kusikiliza radio sana. Mimi tulikuwa tunakosana sana na mzee wangu kwa sababu mzee wangu alikuwa ana kaseti zile za kizamani zile, anasikiliza muziki, alafu mimi nataka kusikiliza kipindi fulani cha radio.
ndio, ndio, cha radio.
Kwa hiyo ilikuwa tunayumbishana sana. Mimi nataka kusikiliza mtu akiwa anatangaza, yeye anasikiliza nyimbo. Kwa hiyo ukiunganisha hivi vitu nikaona kwamba ni mtu ambaye kumbe ninapenda radio. Kwa hiyo baada ya kufika kidato cha 4 na matokeo yangu hayakuwa mazuri sana, nilipata division 3 125.
Sawa, credit moja,
Nilikosa credit moja, na wazee wangu walikuwa hawana uwezo kabisa wa kunisomesha mimi kwenye private schools.
ndio,
Kwa hiyo nikaona sina namna, nikawa nyumbani kwa muda kabla sijakuja Dar es Salaam kwa kaka yangu. Aliniambia njoo Dar tuweze kutafuta maisha, unajua ukimaliza shule ile huna cha kufanya.
yeah, cha kufanya ni kweli.
Kwa hiyo wakati nimefika Dar es Salaam tena nikawa nasikiliza sikiliza radio. Dar es Salaam hapa radio nyingi zinasikika tofauti na mkoani.
Na mkoani.
Kwa hiyo nikawa naendelea kupenda, nafanya kazi na bro hivi, lakini nikisikiliza radio namwambia bro, mimi naweza kama hivi.
Exactly, bro alikuwa anafanya nini kwa ufupi?
Kaka yangu mimi alikuwa ni fundi kupiga kenchi.
Kenchi.
Yes, kwa hiyo mimi nilikuwa sana nimemsaidia sana.
Kwa ulikuwa nani?
Nimemsaidia sana, unapandisha mbao zile, kipindi kile kenchi unagongea chini, alafu mnazipandisha zile.
Mbao, ndio, ndio. Chini afu napanda juu.
Kwa hiyo nimefanya naye sana Majohe kule, tumejenga nyumba nyingi sana kule mwaka 2008, 2009 hivi.
Da, kweli. Na tisa.
Nimefanya sana hiyo kazi kule. Kwa hiyo wakati namshawishi bro kwamba hiki kitu mimi naweza, ndio siku moja akanipa shilingi 15,000.
Sawa sawa.
Akanambia nenda Ilala, panda gari. Mimi nilikuwa naishi airport.
Ndio.
Mpaka sasa naishi huko. Ananiambia ukipanda gari za kwenda Kariakoo au ukipanda gari za kwenda Msasani, kipindi kile DCM zile.
DCM ndio.
Ukifika Malapa, kituo kinachofuata panaitwa Msaada Garage, shuka, alafu angalia upande wako wa kushoto kuna kibao kimeandikwa Basata.
Shuka.
Fuatilia kwenye hilo jengo ndani kuna chuo kinaitwa DSJ, Dar es Salaam School of Journalism. Nenda kachukue form pale ya utangazaji. Mimi nishafuatilia kila kitu, nimejua hilo.
Hiyo kitu.
Basi kweli nikaona ndoto yangu inakwenda kutimia, ndio nikaenda hapo kwenda kuchukua.
Kutimia, yeah.
Kwa hiyo nilikuwa mimi mwenyewe ninatamani na kuna supporters waliweza kunisaidia.
Waliweza kusaidia.
Yeah.
Kitu kingine ambacho watu wangependa kujua hasa, kwa tunataka tujue huko kwenye media kwa muda gani, kwa sababu kwanza cha kushangaza au cha kufurahisha ni kwamba unaendesha kipindi cha jioni ambacho kinafanywa na watu wazima kwenye redio zingine, lakini wewe unakiendesha kijana kipindi cha jioni na unaonyesha uwezo mkubwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nataka tujue una muda gani hasa toka umeanza kufanya hii kazi full
Yeah, mimi namshukuru Mungu. Mimi niliingia rasmi ile kwamba nimekaa kwenye mic ilikuwa mwaka 2010 na, no, 2010.
kwenye mic ya.
Yeah, mwaka 2010. Utakumbuka 2008 nimekuja Dar es Salaam, alafu nisoma certificate DSJ, sikuwa na uwezo wa kuendelea kwa sababu waliokuwa nisaidia naye nguvu ilikuwa inaishia.
Je,
Kwa hiyo mimi ikabidi nitafute Chaka la kwenda kufanya angalau nipate uzoefu.
ishi hapo Upate uzoefu.
Ndio nikarudi nyumbani Ifakara, kuna kituo cha radio kinaitwa Radio Pambazuko, ndio kilikuwa kimeanza miaka hiyo.
Kimeanza.
Nikapata nafasi pale ya kufanya field.
Ndio.
Baada ya field wakawa wameona wanahitaji nguvu yangu, kwa hiyo nikawa nimejoin pale. Kwa hiyo kuanzia 2010 mpaka 2013 mimi nilikuwa natamani kuja Dar es Salaam, lakini nilikuwa sijui nakuja vipi na nitaingia wapi.
Unakujaje? Unaingia wapi?
Kwa hiyo ilipofika mwaka 2013 mwishoni nikawa nawasiliana na bwana Kitale huyu Mkude Simba.
Ndio, Mkude Simba.
Mkude Simba yeye alikuwa ananipenda sana kwa sababu mara kadhaa alikuwa anakuja kufanya show Ifakara, alafu mimi nilikuwa namfanyia interview kwenye kipindi ninachofanya.
Ifakara. Interview. Sawa.
Akawa ananiambia wewe unaweza ukaja Dar es Salaam na ukafanya kitu wewe.
Una ukafanya kitu.
Nikamwambia mimi nitakuja vipi? Kwa hiyo ilipofikia radio hii inaelekea kuanza, yeye alikuwa na taarifa.
Ina
Akaniambia kuna kituo cha radio kitaanza hivi karibuni, nitakupa mawasiliano ya bosi.
mawasiliano ya.
Kwa hiyo siku zikapita, hiyo siku kweli akanitumia namba, akaniambia sasa mpigie huyo. Nikampigia. Nilipompigia boss Majay, nakumbuka kipindi hicho yeye alikuwa yuko kwenye kipindi anapiga michiriku ile.
Ndio. Ndio.
Unajua radio imeanza na wote hapa Majay, Dizo, wote walikuwa wanafanya vipindi, wanapiga muziki yani.
So wanafanya vipindi.
Kwa hiyo alikuwa kwenye mchiriku akaniambia nitakupigia mdogo wangu bwana Majay huyo.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya muda kupita kweli ilikuwa kama saa 5:30 hivi, kipindi kilisha saa 5. Nakumbuka mchiriku ulikuwa unaanza saa 2 mpaka saa 5, ambacho sasa hivi ndio kuna singeli saa 2 mpaka saa 5.
Saa 5. Singeli saa 5 ya.
Kwa hiyo alipomaliza tu alinipigia yeye mwenyewe. Akaniambia mdogo wangu nimekupigia, ehe ulikuwa unasemaje? Nikamwambia mimi naitwa Imma, natokea Ifakara, naamini nina uwezo wa kufanya kazi kwenye kituo chako.
Kwa chako
Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio. Akaniambia okay, nakutumia email, nitumie demo. Akanitumia email.
Ukatuma demo.
Sikiliza balaa lenyewe kwenye kutuma demo hapo.
Ndio.
Wakati amenitumia email, mimi nilikuwa kipindi kule kwetu tunatumia modem, ndio njia yetu ya internet.
Ndio. Ya internet ya.
Au la sivyo basi uende kwenye internet cafe alafu uweze kufanya kazi.
Internet cafe ya.
Kwa hiyo wakati nahangaika pale, nakumbuka nilijiunga kifurushi cha shilingi 500, nilifanya mimi kuandaa kipindi changu mapema jioni, nikafanya kipindi, nikatumia kusoma message za Facebook na kuposti na nini.
Fanya kazi. Jioni
Kwa hiyo mpaka imefika hiyo saa 5 usiku unaweza ukapata picha kifurushi cha shilingi 500 kina nini.
kimesha tano kimesha kuisha.
Kwa hiyo nikashindwa kumtumia demo zangu bwana Majay. Nikampigia nikamwambia boss, nimeshindwa kukutumia internet, nimekosa kwa maelezo haya haya kama nilivyokuambia, nikamuelewesha.
Ndio.
Akaniambia sasa tunafanyaje mdogo wangu? Basi subiri kesho. Nikamwambia hapana, mimi kazi naitaka hii. Mimi kesho nakuja Dar es Salaam. Hiyo tunazungumza hapo kama saa 6 hivi usiku Nikamwambia mimi kesho nakuja Dar es Salaam.
Saa 6 usiku ndio.
Unakuja Dar es Salaam? Nikamwambia ndio. Kwa hilo tu, naambia nakuletea demo tu. Ndio nikafunga safari mimi hiyo siku, nikampigia simu mshikaji wangu, bwana utanishikia kipindi kesho, mimi natoka.
Safari.
Nikazima simu zangu. Mimi ndio nimekuja mpaka Dar.
Wewe umekuja Dar.
Nimefika nikamsikilizisha yeye, akaniambia sawa, kuna kitu nimekisikia lakini naomba niheshimu mamlaka, kuna mtu ambaye anasimamia programs nimpatie yeye. Ndio akaniitia Dizo, Dickson Ponela. Ndio Dickson Ponela, Mr.
Ndio.
Dizo kunisikiliza akaniambia nimesikia kuna kitu ila da radio inaanza bwana, maisha magumu sana, hutoweza.
Magumu, ndio. Kweli.
Nikamwambia boss mimi nitaweza tu. Akaniambia pagumu hutoweza, hali yenyewe ngumu hapa, bado ndio kwanza tunaanza. Alafu kwa hali yako unaonekana sasa hivi unahitaji upate hata nauli. Nikamwambia boss mimi niko tayari. Basi namshukuru sana bwana Dickson Ponela kwa sababu alinichukulia mdogo wake, mimi sisemi kama, alinichukulia mdogo wake, ikawa kila wiki ananipa nauli yeye kutoka mfukoni kwake.
Niko tayari Ponela ya. Mdogo wake. Mfukoni mwake.
Kumbuka kipindi hicho radio ilikuwa bado haijaanza kuwalipa, kwa hiyo alikuwa anatumia hela yake binafsi ananipatia mimi kama nauli, mpaka pale ambapo siku moja akaniambia nahitaji ujaribu kufanya hiki kwenye kipindi.
Yeah. Kuwalipa ni hela yake binafsi.
Nikafanya hicho alichoniambia nifanye, nilifanya kwa ubora, kwa maelezo yake, na mimi nilikuwa naisubiri kweli hiyo nafasi hiyo, yani jaribu tu aone.
Ndio. Aone moto wake utakuwaje.
Basi alivyonijaribu ndio hivyo tena, namshukuru Mungu nikawa napata nafasi nikiwa na Gardner kipindi kile.
Ndio.
Hivyo tena Gardner alivyoachia nafasi, basi nashukuru ofisi iliniamini ikasema wewe utafanya pale, na mpaka sasa kama unavyosikia.
Ilikuamini sana sana. Una swala la kukuamini hilo halina ubishi kabisa, kwa sababu ni kijana ambaye ulipewa jukumu zito la kuendesha kipindi cha mchana ambacho kimeachwa na mtu mkubwa.
Ndio. Sana. Tena kimeachwa na mtu mkubwa. Yeah.
Kwa hiyo watu wengi macho nje, hata mimi pia tulikuwa tunakaa kuangalia nini kitatokea.
Yeah. Yeah.
Tunakushukuru kwa sababu mtu ambaye anatazama sasa hivi anajifunza namna gani ambavyo unaweza ukapambana kufanya ndoto yako iishi.
Yeah, ni kweli.
Sasa tumeona namna ambavyo umetoka mpaka kufanya kipaji chako mpaka leo hii tunakuona Imma Kapanga, mchango wako kwenye jamii unaonekana.
Ndio.
Mwisho kabisa, nini ambacho unaweza ukasema kijana ambaye anakusikiliza sasa hivi, Naye akafight kufikia ndoto yake, kwa sababu tunaamini kuna kundi kubwa la vijana ambalo linaamini lina vipaji, wengine ni wasanii, wengine ni waigizaji, wengine ni kadhalika, makundi yote. Nini unaloweza ukasema ili kuwatia moyo na wao waweze kufikia wanakotaka kufika?
Mimi niwaambie tu kwamba unapogundua kwamba kuna kitu katika maisha yako kitakusaidia, kiwekee nguvu, kipe muda na kipambanie muda wowote ule, bila kujali kwanza utaanza kwa kupata nini. Uwe unacheza mpira, uwe mtangazaji, uwe msanii, yani wa maigizo, kuimba au kada yoyote ile. Chochote ukigundua kwamba hiki mimi ndicho kitakachonipa maisha, kiwekee nguvu, muda na kipiganie kwa namna yoyote ile, bila kujali kwamba kwa sasa au wakati unaanza utapata nini na watu watasema nini.
Kweli kabisa,
Yaani ukiweza kufanikisha hivyo tu, ukawa unaheshimu pia taratibu na kuwaheshimu wale ambao wamekutangulia, basi naamini yote haya yanawezekana. Heshima, nidhamu ya kuamini kwamba lazima hiki kifanikishwe, utaweza tu.
hiki kifanikiwe.
Wakati huo pia Mungu umempa nafasi kubwa ya kwanza.
Ni kweli. Tunashukuru na imani tumejifunza mengi.
Nashukuru sana. Asante sana.
Asante sana, shukrani sana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Kuna mtaalamu mmoja wa masuala ya mafanikio aliwahi kusema kwamba akipewa masaa 6 ya kukata mti, basi atatumia masaa 5 kunoa shoka yake. Hii inamaanisha umuhimu wa kufanya maandalizi kabla hujafanya jambo lolote. Nadhani kama ulivyomsikia Imma Kapanga, alitumia nafasi yake ya kwenda kufanya kazi redio ambayo iko mkoani, ambayo haisikiki maeneo mengi, lakini alienda kujitoa na kwenda kufanya kazi pale. Ile kazi ya kujiandaa kwa muda wote huo imemtengenezea nafasi ya yeye kuwa na uwezo na kipaji chake kukinoa kwa kiasi kinachofaa mpaka leo tunamsikia. Wito wangu ni nini kwako? Ni kwamba kipaji ulichonacho usisubiri uanze katika ukubwa ambao wewe unautaka. Anza kidogo, hatua kwa hatua, baadaye utaona matokeo makubwa zaidi kwenye maisha yako. Mwisho kabisa, naomba tu niendelee kukumbusha kusikiliza segment ya ushauri wa bure kwenye kipindi cha Ubaoni EFM Radio, na imani mambo mengi na mazuri yataendelea kukujia. Karibu sana.